One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwa kitu kama dini nazidi kufanya makini. Hapa niko na msanii wenu pendwa DECKY Real, na leo kabati nimefanikiwa kuzungukia maeneo ya home na tunakuja kupiga naye mastori kama hivyo. Na kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe, kula na comment channel yetu, utakuwa umetisha zaidi. Na hapa nazidi kufanya makeke nyuma kamera director Sake. Blaza mbobe.
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa ndugu yangu.
Mwingine anasema
Ah, tumshukuru Mungu.
naona umepoa kaka.
Eh, tupo mwanangu.
Yes. Labda kazi zako za muziki inaendeleaje?
Zinaenda vizuri, namshukuru Mungu, ziko poa.
Yes, tumeona kuna ngoma ambayo imeachiwa wewe na Uba kwa jana.
Eh, jana ndo alirelease EP yake na katika EP ndo kuna ile ngoma tumefanya naye.
Na inakuwaje matembezi ya hiyo ngoma ambayo umefanya na Uba ambayo mliachia jana na ambayo mshawahi kufanya kabla, utembeaji wake upoje?
Matembezi ya hii ngoma yake na ile ambayo tuliachia before kwenye EP yangu. Ah, lazima kuwepo tofauti. So unajua tena ile ilikuwa na promotion kubwa. Ile ilikuwa na challenge nyingi. Sasa sijui hii bado ndo imeachiwa, huwezi kwa ukatabiri. Na hatuwezi tukakompare ngoma ambayo iliachiwa miezi mitatu iliyopita afu na hii ya leo. Kwa hiyo zote ninachojua mimi kwamba ngoma ni kali zote. Ngoma ni kubwa. Chemistry ya mimi na Uba waga ni chemistry kubwa na imani hii ngoma yake ambayo nimefanya naye akifanyia nguvu, akiwekea nguvu nyingi itakuwa ni ngoma kubwa sana pia. Yeah.
Ila tokea ipostiwe na masaa 17 na tunajua hata ambao mlipostigi, na ndio maana tumetamani tujue kati ya ambao mlipostigi na hii hapa, na kwa sasa ile ilikuwa na masaa 7 hivi, ilikuwa imeshakuwa na views ngapi?
Inategemea pia na uwezo wa YouTube wa account. Mi account yangu ishakuwa na wafuasi wengi. Hii ambao Uba ameachia ameachia kwa Wadunge, kwenye channel ya Wadunge Company. Kwa ile pale channel ya Wadunge Company bado ina subscribers wachache kama 500 na zaidi. Sasa huwezi kulinganisha kutembea kwa hii ngoma ambayo ina subscribers 500 na ngoma yangu ambayo ina subscribers 10,000. Kwa hiyo lazima kuwepo tofauti wa kutembea, hata kama atawekea nguvu kiasi gani, lakini lazima kuwepo ule tofauti.
Yes.
Yeah.
Labda tungetamani kukuuliza kuhusiana na changamoto ambazo zilizokukuta kwenye kipindi unafanya hii ngoma wewe na Uba.
Hapakuwa changamoto yoyote. Alini approach, ani face mara ya kwanza, akanitaarifu. Siku ilivyofika ya ratiba ya kwenda studio kufanya session, nikaenda, akanipigia simu. Nikaenda tukafanya project, mambo yakaenda vizuri.
Yes, na kuwa na changamoto yoyote ile.
Hakukuwa changamoto.
Yes, na tukiangalia kwenye hizi siku ambazo mbili tatu ambazo zimepita hapa, kulikuwa na tetesi kubwa ambayo ilizuka mtandaoni na pia mwenyewe uliweka status kuhusiana na kesi ya kuwa umemtia mtoto watu mimba. Sijui na watu wanatamani kujua kesi imeishia wapi.
Hiyo kesi ishaishaga kitambo sana. Kesi ina kama wiki moja toka imeisha, ilikuwa ni masuala ya watu wenye chuki chuki za binafsi kutaka kunichafua tu mtandaoni. Yeah.
Lakini ilikuwa ni uongo.
Yeah, ilikuwa ni uongo. Maana demu mwenyewe alikuwa serious na lengo lake ilikuwa kwamba anataka tuingie kwenye mahusiano. Kwa kufika wakati nilivyokataa, akataka kuniaibisha hivyo kwamba akatangaza kwamba mimi ana ujauzito wangu na namwambia atoe. Ndio kitu ambacho kilihuzunisha watu wengi sana, mashabiki zangu wengi walipatwa na hasira. Yeah, wengine mpaka kwa ni unfollow, lakini God bless, mambo yalienda vizuri. Alijikuta yeye mwenyewe amejizingazinga huko, watu wakatambua ukweli. Yeah.
Na ulivyopewa hiyo kesi ambayo ni ya uongo, ulijisikiaje wewe kama wewe msanii mkubwa na watu wanakujua na watu ni wengi ambao wanakufuatilia?
Kwamba
Ulijisikiaje baada ya kupewa hiyo kesi ya uongo?
Kwa namna moja nyingine kulingana na brand yangu, lakini pia kulingana na jamii ndio inavyonichukulia, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilinistua sana na sikutaka kuvichukulia poa. Ilibidi nianze kuwatafuta watu kuangalia namna gani ya kuweza kuzima hiyo kesi. Lakini ndugu zangu walinijia juu, marafiki, wafuasi, mafans pia wakanijia juu. Nilichukulia ilikuwa ni kitu ambacho kiliniumiza sana kikweli, kiliniumiza mno. But nilimpa Mungu tu ya kila kitu, nikabidhi Mungu kila kitu, yeye mwenyewe ndo atakuwa alijua namna gani ya kuendesha kesi. Kesi ilienda vizuri, hamna kitu chochote.
Mpaka sasa hivi ndo imeshakuwa kimya na imeisha kabisa. Labda tuende upande wa kazi yako ya muziki, tungetamani kujua na kufahamu kuwa unatuandalia collab ngapi kubwa hapo mbele.
Kuhusu issue ya collab siwezi kuconfirm kwa sababu kuna project zangu binafsi natakiwa nizipush kwanza. Kwa hiyo watu wakae kwenye mkao wa kusubiria project zangu tu mwenyewe. Yeah, kama kuna mtu ataniomba collab tutafanya collab, zipo nyingi tu nimeombwa. Lakini project zangu mimi kutoka hapa hapa kwangu ni mimi mwenyewe kwanza. Collab zinakuja. Na zingine nisharekodi. Lakini sitaki kuziweka public sasa hivi.
Kuziweka public.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kinakufanya usiziweke public, watu wakutaniwe na mashamshama ama na hamu ya kusikiliza hicho kitu ambacho nakifanya?
Muda, kila kitu ni muda. Kila kitu ni muda na muda ukifika watu watafurahi. Kwa hiyo siwezi kuwafurahisha watu kwa muda wote. Kuna wakati watu lazima wakae kwenye mkao wa kusubiria tu na muda ukifika watafurahi. Yeah.
Yes, watu wakae kwanza kwa mkao wa kusubiria, kuna muda utaachia kazi.
Of course. Touch.
So bwana, labda kuna kitu watazamaji walikuwa wanatamani kujua, watazamaji wa One Day Yes na watazamaji wako, mashabiki zako, mafans. Labda tungetamani kujua kiundani kuhusiana na masuala ya music. Labda unakumbuka wimbo wako wa kwanza wewe kufanya?
Wimbo wangu wa kwanza tangu nimeanza muziki. Si itakuwa ni ngoma Usiku Mwema nahisi.
Usiku Mwema.
Yeah.
Wimbo wako wa kwanza wewe kufanya. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye sanaa ya muziki?
Ni kipaji ambacho nilikuwa nacho before muda mrefu toka bado mtoto mdogo. Mimi toka bado mtoto mdogo niliimba kwanza kanisani. Baada hapo nikaingia kwenye mabendi ya kuanza kuimba nyimbo za kina Werrason, za kina JB Mpiana, kina nani, wakubwa zetu. Kwa baba zetu ndio sisi tulikuwa tunawaiga kipindi hicho. Tulikuwa tunazimba vizuri sana. Kwa hapo ndio kipaji kilianza kuonekana kwamba huyu mtoto anaweza akaja kuwa mtu mwingine huko mbele ya safari. Kwa the way nilivyokuwa nakuwa kuwa, nilikuwa nakuwa naimba hata shuleni naimba hivyo mpaka watu wakawa wanashabikia, watu wana appreciate ninavyoimba hadi shuleni nini live hivyo.
Yes.
Kwa ilipofika hatua mimi kujitambua, nikaanza kufikiria swala studio hivyo, nikaanza kuingia kwenye muziki moja kwa moja kwa sababu ni kipaji ambacho mimi nimezaliwa nacho. Yeah.
Yes, na ni kina nani ambao wamekushika mkono na kukufikisha mahali hapa ambapo umefika kwa siku ya leo?
Wengi tu mashabiki ndo wamenishika mkono na kunifikisha hapa.
Yes.
Mashabiki. Yeah.
Labda tungetamani neno moja kwa mashabiki zako ambao wamekupatia jina sasa hivi.
Nawashukuru sana kwanza kwa kuanza na mimi toka miaka hiyo mpaka leo. Lakini pia waendelee kunifollow na kusubscribe kwenye channel yangu, lakini pia kusubiria kazi kubwa, kazi za moto kutoka kwangu, lakini pia waweze kusubscribe kwenye TV ya nyumbani inaitwaje? One Day Yes TV. Yeah, ni TV ambayo inafanya poa sana pia.
Yeah, labda tukirudi nyuma kwenye IP ya dada yetu Huba, labda ni IP ambayo inachukua nyimbo 5, labda ni ngoma gani ambayo labda wewe umefurahia wewe kama wewe kwenye IP ya Huba?
Ngoma zote kali. Ngoma zote kali na favorite ngoma yangu sana ni ile ambayo nimepiga naye mimi. Yeah.
Kwa hiyo ndo ngoma ambayo unasema mimi kama mimi Decky Real ndo ngoma ambayo nimeichukua kwenye IP ya Huba.
Yeah, ndo ngoma ambayo nimeipenda sana.
Yes, kuna clip ambazo zimesambaa sana mtandaoni ukiwa pamoja na Apolite. Kama sijakosea mlikuwa kwenye studio. Vipi, labda kuna chochote kitu ambacho mnatuandalia ama?
Yeah, Apolite bila shaka kuna track, kuna EP na hisi anaandaa. Mimi alinipigia simu, alikuja kwanza hapa nyumbani akani approach, akaniambia kwamba anahitaji naweza kushiriki kwenye EP yake. As collab. Na ilipofika siku ya session akanipigia simu, nikaenda kuweka vocal nini, mambo yakaenda hivyo.
Yes. Au tunaweza tukasema kwa aina nyingine, labda kwenye hiyo IP ambayo anaiandaa Apolite, kuna share gani kule kwenye hiyo IP, au kuna ngoma ambayo mnafanya nayo au ngoma zote ameomba usaidizi kutoka kwako?
Sina share yote isipokuwa Apolite ni familia. Tumeanza wote kwenye muziki wa nyumbani hapa. Tumeanza wote, tumepambana sana, ukizingatia alikuwa ni Light Band, mimi nilikuwa Coco Band.
Yes.
Na tumefanya vitu vingi sana kama familia, japo timu mbili tofauti. Kwa kipindi hicho mimi ndo niliwahi kumapproach, nikafanya naye ngoma inaitwa Level Yangu. Nilimwomba collab mimi. Hakukuwa vipengele vyovyote. Kwa kipindi yeye anani approach pia natakiwa ni kutambua mchango wake kipindi hicho. Japo miaka ishapita sana, lakini mchango wake unatambulika mzee wangu.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima nikiwa mtu mwenye busara na akili na mwenye shukrani ani approach na nikakubali bila kipengele chochote kwa sababu ni mwanafamilia.
Yeah.
Yeah.
Labda tukienda faster faster kwenye hiyo ngoma ya ambayo umeingiza sauti kwenye hiyo ngoma ya Polite, inaweza ikachukua ama imechukua gharama ya shilingi ngapi audio?
Sasa mimi nitajuaje mwanangu? Yaani haya ni mambo yake, ngoma ni ya kwake.
Yeah.
Na budget nini nini kila kitu anajua yeye, kwa hiyo mimi siwezi kuweka chochote public. Na sijui chochote nitaongea nini?
Yeah. Yaani kujua, yaani hujui chochote kabisa.
Yeah. Sielewi kwa sababu wao ndo wana yeye mipango yake na management yake.
Yes.
Yeah.
Yeah, labda tukisema upande wa mtu akitaka kupiga collab na akitaka kufanya kazi na wewe, hiyo unaweza ukamwomba shilingi ngapi?
Siwezi kuweka bei zangu public, lakini ambao washawahi kuniomba collab wanajua bei zangu vizuri, na ambao nishawahi kuimba nao wanajua bei zangu.
Yeah.
Bei yangu ipo na inajulikana. Kuna wanaoomba 500,000, kuna wanaotoa 300,000, kuna wanaotoa 400,000, kuna wanaotoa 600,000. Inategemea na mtu na the way tunavyoishi.
Yeah.
Ukija kichwa kichwa na hatuna mazoea yoyote, hatuna urafiki, hatuna ushikaji, ukumtumia mtu ambaye ananiweza, hapo lazima utatoa hela ndefu.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini maybe ukizunguka kwa watu wangu wa karibu, sasa kuwajua ndio issue.
Yes.
Kwa sababu mimi sina watu wa karibu wengi.
Yeah.
Yeah, by the way tukiangalia Diki ndo tunaweza tukasema ndo kaka yetu ambaye amebaki hapa kimziki hapa kambini Nyarugusu. Labda tukisema kwa upande wa Diki, ni msanii gani ambaye unamuona huyu hapa naweza nikafanya kazi naye na ikawa kubwa sana hapa kwetu kambini Nyarugusu?
Wasanii wapo wengi ambao naweza kufanya nao kazi na ikawa kubwa. Ukizingatia hata Uba nimefanya naye.
Yes.
Opa imeenda sana, si ndio?
Yes.
Na ni mwanamuziki ambaye hata channel YouTube hana, si ndio?
Yes.
Yeah.
Kwa mi kazi yangu mi naamini katika kile ninachokifanya.
Yes.
Yes.
Mimi kwanza nguvu yangu tu peke yangu inaweza ikapeleka kazi kuwa kubwa na kuwa kubwa kwa sababu gani?
Kwa mbele.
Yeah.
Naamini katika maandalizi yangu, naamini katika uandishi wangu, melodi zangu, lakini pia sichagui msanii kwamba ana ukubwa au hana ukubwa.
Yeah. Yeah.
Mimi naweza nikaokota yoyote na kazi ikawa kubwa moja kwa moja.
Yes. Yeah. Twende kwenye upande wa wasanii wa jinsia ya kiume.
Yeah.
Labda ni msanii gani ambaye labda Decky Real ambaye anatamani labda anaweza kufanya naye kazi na ikawa kubwa sana na ikawa hit?
Mi sidhani kama kuna haja ya kutamani msanii mmoja.
Yeah.
Yes.
Wasanii ni wengi jamani, sishawaambia.
Kama yupi?
Ndio hivyo sasa inabidi hata utaje hata wawili baadhi ya kwa wasanii ambao wapo.
Yes.
Wawili.
Yes.
Yeah, ambao.
Nikitaja wawili mtaniambia niongeze mwingine mmoja ambao nyewe wenyewe mnamtarget nyewe wenyewe.
Ah.
I know, sio tunakuulizia, tunatamani tujue na watazamaji wanatamani kujua pia.
Oh. Watazamaji hawatamani kujua. Watazamaji washatamani kujua kinachokiongea hapa ndio kitu pekee wanachokitaka.
Yes.
Wapo wengi jamani. Ya mimi nafikiri nishafanya na wasanii kaza kaza.
Yes.
Hapa msanii ambaye sijafanya naye labda ni Follow.
Ndio.
Msanii ambaye sijafanya naye ni nani mwingine, tuangalie Frankshon, labda kina nani mwingine. Wapo wengi of course, nikisema ni wataje.
Yeah.
Ni wengi bana, ni
Ila
Yeah.
wengi.
ungetutajia basi hata wawili ambao unaona hawa hapa ni the best.
Nikifanya nao kazi bwana, hii kazi itakuwa kubwa na watu wataikubali, wataipokea kwa ukubwa zaidi.
Yeah, hii kazi itakuwa kubwa sana na watu wataipokea kabisa kwa shauku.
Hey. Mbona mimi sioni sasa? Nashindwa kuchagua kwa sababu wote ni bora, wote ni vizuri.
Sasa
Wote ni bora. Ila wapo wale the best.
The best mimi sijui kwa upande wangu.
the best ni lazima.
Labda kwa upande wenu nyinyi mashabiki ndio mnajua the best ni ambaye ataimba na Diki na ngoma inakuwa kubwa.
Yani why?
Nyinyi ndio mnajua, mimi siwezi kujua.
Yani unamaanisha kwa upande wako hakuna kabisa ambaye anaweza kuwa the best kuliko wengine.
Hapana. Hapana. Yaani ubora wa mtu sawa?
Wote hapo draw. Yeah.
Ubora wa mtu unategemea na mimi.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Nakwambia uzuri wa mke wako unategemea na wewe mwenyewe. Kuna ambao wanamuona mke wako ni takataka, si ndio?
Yeah.
Kuna ambao wanamuona mpenzi wako ni ovyo.
Yeah.
Anakojoaga kitandani, wewe unapenda hivyo hivyo, ule mkojo wake ndio unaupendaga wewe.
Yes.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yes.
Kwa mimi na ubora wa msanii yote naweza kumuokota. Inategemea na mimi ninavyoandaa ngoma yangu na yeye hiyo ngoma itamuhitaji yeye
Yeah.
Yes.
au haitomuhitaji, si ndio?
Yes.
Kwa msanii yote nikisema niokote wawili wapo.
Yeah.
Na mwingine nishafanya nao, sasa mimi nitaokota ambao nishafanya nao kweli.
Yes. Yeah.
Yeah. Tumezungukia kwenye ukurasa ambao ameposti Huba ngoma yenu ambayo mmefanya nyinyi wawili ambayo ipo kwenye track namba 3 pale. Kuna shabiki fulani amecomment kwamba Decky Real anapendeza kumchukua Huba kuja kusaini Midoshi Sound. Vipi na wewe hiyo comment umeichukuliaje wewe kama CEO wa Midoshi?
Sijakutana na comment. Yeah.
Hiyo comment ipo mpaka sasa.
Ipo wapi?
Ipo kwenye ukurasa wake Huba ambao ameposti hiyo nani YouTube, yes.
YouTube au? Sijakutana, lakini pia Wanaona the way chemistry zinavyoendana, ndio maana na comment hivyo. Yaani mimi na Uba tukikutana kwenye track moja, waga tuna zile tunabebanaga vizuri yani.
Una neno gani la kumwambia shabiki huyo?
Kuna ni maoni mazuri.
Yes.
Shabiki ana maoni ambayo ni ya kimaendeleo.
Yeah.
Kwa hiyo sio mbaya sana kumchukua Uba kumsaini hapa, lakini bahati mbaya Uba yupo kwenye lebo yake, anasimamiwa hivyo.
Labda kuna siku ushai kutamani kumsainisha Uba kwenye Midoshi Sound?
Hapana, sijawahi kutamani kumsainisha.
Yes.
Kwa sababu mimi sisainigi wasanii tena.
Yes.
Utatamani kama unasaini wasanii, mimi sisaini wasanii. Mimi nasimamia wasanii.
Unasimamia wasanii.
Sisaini msanii. Nikisema ni msanii na maana anakuja kwa level yangu mimi, tunakuwa tunaimba.
Yes.
Sasa mimi nasimamia wasanii ambao watakuwa wanaimba wao, mimi nakaa na manage vitu vyao.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo Uba sio, mimi sio wa kumsimamia Uba.
Yes.
Yeah.
Mpaka sasa hivi Decky Real ni msimamizi wa wasanii wangapi hapa kwetu Kambi?
Watatu.
Watatu akiwemo.
Stasha, kuna Joyles, kuna Danny Brown.
Yes. Yes. Yes, tumeona collab ambayo imezidi kufanya vizuri sana ya Stasha pamoja na Vibration. Vipi ile collaboration ulipokeaje wewe kama CEO wa Stasha?
Ile collab ni kubwa, ni kubwa sana, na kipindi kile nilikuwa bado sijaja kwenye usimamizi wangu.
Yes. Yes.
Yeah.
Kwa ngoma tulipokea vizuri, ngoma kali, yenye ujumbe mzito, melody kali, uandishi mkubwa.
Ngoma kali. Asante sana.
Kwa hiyo mimi nili appreciate sana ise. Yeah.
Yeah.
Labda kile ambacho alikifanya kwenye ile collab ndo kilichokushawishi ukawa msimamizi wake ama vipi?
Hapana, Stasha mimi naamini kipaji chake kabla hata hajafanya collab yoyote.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yeye pia ni mtu ambaye alinikubali pia the level style yangu, lakini pia anaamini katika kipaji changu kuwa tukikaa sehemu moja tunaweza tukafika mbali.
Ndio.
Yes.
Yeah.
Ya, na labda tukiangalia hapa kwetu Nyarugusu Camp kuna kundi ndogo ndogo ambazo zinatoka China ambazo zinakuja kwa kasi zaidi. Labda ni kundi gani ambayo unaona itafika mbali hapa kwetu Nyarugusu Camp?
Kundi ambayo inatoka imeanza sasa hivi na
Yaani imeanza sasa hivi huu mwaka hivi.
mwaka huu, sijui kama kuna kundi limeanza siku hizi, sijajua. Nisaidie kunikumbusha labda.
Yaani hujajua kabisa kundi ambayo imetoka chini ishakuwa na yaani haijafanya miaka miwili. Haujaipata kabisa.
Ya, sijapata hilo kundi.
Yes.
Mimi nafikiri kundi nalojua ni Vibration na After All brand mpya.
Yes, zote
Yes.
Kuna After All brand mpya imeacha kazi yao siku hizi.
hizo mpya zote. Yeah.
Yeah,
Mimi nafikiri hizo ndio kundi ambazo nazijua, ambazo project zao tumeziona.
Yes. Yeah.
Wengine siwajui.
Na ndio ambazo zimekuja na ni ndogo ndogo ambazo zimefika.
Wako vizuri, wako vizuri. Hata After All brand mpya pia nimeiona. Sio mbaya, wameacha ngoma kali nini, wako vizuri pia. Yeah.
asante sana.
Yes. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. Leo hapa bado tuko na msanii wetu pendwa na kwenda kutupatia neno la mwisho kwa mashabiki wa One Day Yes. Basi tukitumia neno la mwisho kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Mashabiki wa One Day Yes TV ni kwamba nawapenda sana, lakini pia naendelea kufuatilia One Day Yes TV, ni TV ya nyumbani. Tunawapenda, tunawapenda. Tupendane. Yeah.
Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, hapa tumefika mwisho na tulikuwa na msanii Decky Real na tulipata mengi makubwa na tulipata usia kutoka kwake, na hapa ni Diju kama Diju kwenye kamera director Sake. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.